Oh my God. Okay, and for me.
But haikuwa big deal.
Okay, so then for me, sasa sijawahi kuambia sasa like na kwangu. Nasemanga tu one day nitakuimbia tu kawimbo. Si ndio? I know that is good.
Hmm?
Like nikuimbie tu kawimbo.
I respect you, my fans. I just urge you, my guys, let us continue. The channel is Labishta 254 TV. Leo nimetoka tena street, ni Sunday. Nionekana nitabahatika nipate ma couples, my guys. Yes. Acha tuone. Aha. Mr. Director, naona wengine wanatoka huko mbali, sijui kama ni couples. Let us see. Kijana ni aje? Uko fiti?
Eh.
Bana mimi naitwa Mlasti Baze. Ushaisikia hii channel ya Labishta?
Eh, ya warembo.
Umeisikia? Ya warembo? Umeiona? Hebu ambia fans wa subscribe.
Subscribe.
Waambie jina kwanza, unaitwa nani?
Jina langu naitangwa Samuel Kingotho.
Aha. Nemo Gakoyo.
Niĩ ni Mũgĩkũyũ.
Eni.
Eh.
Aha, hebu waambie wa subscribe.
Subscribe hii channel.
Aha, Labishta 254 TV au sio?
Eh, sio.
Aha.
Eh.
Ah, big up bro.
Msikie mko nyumbani.
Kabisa, si ndio?
Eh.
Eh, bana, huo ni Morio. Kabisa. Mbogi ni? Kabisa, si ndio? Eh. Mr. Director, can you zoom? Naona wengine wanatoka huku kwa umbali, sijui kama ni couples. Wacha tuone kama tutabahatisha bana. Ah, wanatembea hapa kama wameshikana, sijui kama ni couples, wacha tuone. So guys, venye tu wameambiwa na Kimotho, umesema Kimotho?
Samuel.
Samuel. Yeah, Kimotho amewambia bana, channel ni Labishta 254 TV, my guys. Msichoke manze, tufike ile target watu wangu. Kila siku niko street juu yenyu kuwatafutia wale macouples wale wana cheat, tukiwamulika live live pale kwa Labishta 254 TV. Just keep on subscribing. Hiyo ndio ombi letu. Na wanakaa wamependeza Mr. Director, sijui na wacheki. Na wako mbali, wacha niwategee wafike hivi nione kama they are couples, juu huko ni far, siwezi fika, wacha wakaa tuone venye itakuwa. Ah. Bado kwa remind tu, a reminder bado ni Labishta 254 TV. Yeah. Mungu mbele, kinara kila siku. Acha niwakute, si ndio? Nizumie kamera niwakute. Naona wameshikana, sijui kama ni macouples. Ha. Yeah. Anakaa ni macouples, Mr. Director bana. Acha tuone venye itakuwa. Anasemanga semaye kesho ni mwongo. Ah. Acha tuone, tujaribu bahati ya Mungu, tuone venye itakuwa. Yeah. So my fans, we are continuing subscribing ili tufike target bana. Naona nawashukuru tu sana bana, naona mnafanya kazi mzuri pale kusubscribe kila siku, mnanisupport vibaya sana, nashukuru na nafurahia. Eh bana. Mr. Director, wanakaribia, wanakaribia, wanakaribia. Acha tuone venye takuwa. Kila siku ni God. Hakunanga kitu hatuweki God mbele. Kila siku ni kinara tu. Ja bless, ja bless. Yeah. Ah, anaweza kuwa ni couples, Mr. Director. Unaona venye wameshikana? Anaweza kuwa ma couples. Acha tuone. Hadi naona ka smile wanapatiana hapa vibaya sana. Ai. Acha tuone mambo ndio hiyo. Wacha niwakute, wacha niwakute, wacha niwakute. Excuse me. Yaje bro?
Poa poa.
Salamu ni ya God tu. Mko aje?
Tuko poa.
Mko fiti?
Kabisa.
Naweza waongelesha kidogo?
Ah, tuko na haraka kiasi.
Kidogo tu bro. Sisi, naweza waongelesha kidogo?
Ah, tunafaa tufike hapa pale.
Sichukui dakika mingi. Dakika kidogo tu. Naweza waongelesha kidogo?
Saa dakika moja.
Okay.
Yeah, so mi naitwa Sio Pascal. Kutoka kwa Labishta TV. Maisikia Labishta TV?
Kiasi kiasi mabeste huiongelelea sana.
Au unasikia mabeste wakiongelea mtaa?
Kabisa.
So si kuna maswali tunaulizanga ma couples 1 2 3 4, then tunaona venye kuko tunajua tu hatuifanyangi bure.
Sasa.
Tunafanyanga na do. So kama maybe mnaweza ruhusu, tuko na hidden camera pale hivyo mkiangalia inawamulika. So kama maybe mnaweza kubali kamera iwamulike, then ni sawa tu, niwaulizie hao maswali then mimi niwape pesa zenyu then tuende, nitawawadu.
So una
Yeah, nitawalipa. Si kuna maswali machache tu nitawauliza then niwalipe. Eh?
Okay, no problem.
No problem. So kama hakuna shida bro, naomba uweke mrembo wako mic. Usiseme mara wewe unataka mrembo wako ama nini. Unaweza msetia tu then hii mimi naweza kuseti sasa hii.
Sasa.
Shukran sana bro, so tunaweza songea hapa at least ndio kamera iwachukue, au sio? Mrembo unaweza simama tu hapa hivi ndio at least kamera iwachukue.
Okay.
So bro, venye nimesema mimi naitwa CEO Pascal na tuko na studio just around hapo Farmers Choice tu hapa, hata tuko Farmers Choice hii.
Aha.
Studio yetu iko around hapo kona hapo hivyo. So maybe mimi nitauliza tu maswali kidogo tu, mlipatana wapi? But by the way, you guys, are you dating or you are just dating couples ama?
Dating. Couples.
Juu nimeona mnapendeza, nimeona mmetoka huko mmeshikana tu ni maselfie ha? Nashangaa what a bwana manze. Abiga bro, uko na mali safi mtu wangu. Kuna mali safi mrembo. Unaitwa nani?
Deshla.
Deshila.
Yeah.
Ah, na wewe unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Pau.
Pau.
Eh,
Pau, Paul ama Pau?
Paul, Paul, Paul hivyo.
Oh, Paul. Oh, so unaita ile jina ya kiutani eh?
Eh,
Pau.
Spoiler.
Ah, spoiler.
Eh,
Hiyo ni fiti bro. So wewe umesema Dashli.
Deshla Leo. Deshla. You can say Deshla.
Mr. Director leo napigwa challenge na jina hapa. Ati umesema nani?
Deshla.
Deshla, Deshla, wow. But utanisamea hata nikikuita Dashli haina mambo.
Okay.
Ni sawa. So bro, tunafanyanga interview.
mhm, mhm, mhm,
Tunaita interview whereby so kama couples kama nyinyi venye naona mmetokea fa hivyo, tunafanyanga interview tujue kama mlipatana lini, mmedate for how long, mmeaiko sana, vitu kama hizo juu tunataka tuwafanye mkuwe ambassador ya Labishta TV.
mhm, mhm. Aha.
Hii venye umesikia mabeshte wanaiongelea, unaona?
Eh,
So tunadu what tunadu, mna prove wasee mafans pale juu sahii mko live pale, unaona?
eh,
Simama tu hivi ndio waone the way you are handsome na uko na beautiful beautiful woman, yeah?
ah, eh,
Yeah, so unataka tukisha kuuliza haya maswali then to prove our fans that mko loyal, then mko 1 2 3, then tutawaita pale kwa studio yetu mkuwe ambassador.
mhm, mhm,
So mtakuwa mnafunza watu mambo na relationship ama nini. Juu bro, ukiangalia hapa nje people are tired of relationship.
mhm,
Unaona, watu wamechoka na mapenzi. Unapata wasichana wadai kuoleka, wadai kufall relationship because wanadai kuwa boys are players. Asikianga siku hizi wakakuja na lugha wanasema wanaume ni umbwa. Unaona? So because nyinyi nimewamulika from far, nikaona venye mmeshikana, venye mnatembea, nikasema wow, that's good kupata a young couples kama nyinyi mkitrustiana na mkiwa kwa relationship yenye iko strong, inanifurahishanga sana, ndio tuwapige interview then mfanye nini, kuje mwambie watu important pale kwa TV yetu pale. So bro, if nikianza sasa interview yetu, mmedate for how long?
mhm. Only 2 years.
2 years. Wow, and you look like young couples. Eh? Ni God ama ni God?
Ah, ni God.
Pesa ndio mingi. Oh, ni God.
Eh,
Ah, nafurahia. So umedate for 2 years.
eh,
Na nikiuliza mlipatana wapi?
tulipatananga university.
Eh, mlikuwa university moja.
Eh, eh,
So hebu nipe story, nisikuwe na pupa na story si yangu. Aha.
eh, huyu alikuwa mrembo, so unamuona?
Leo naona kazi ya Mungu. Naona hata hii hata si ati ya kuambiwa. Ina ni ya kujionea tu mtu wangu. Eh.
Alafu unaniona mimi nika take shot.
So umesema height kidogo tu, mwachie kidogo tu.
Eh, mimi iko fine kwangu.
Aha. So mlipatana university then
Eh, mhm. Saa akatupa mirista akafurahia.
aha.
Kiasi kiasi hivi na muinvite.
So aha.
Aya, tuka move on.
So mka move on, mkaamua venye mlimaliza university sasa mkaamua mchipini. So mnaishi kwa nyumba moja ama?
Eh, sasa hivi tunaishi nyumba moja.
Wow, that's good. Aha. Na bro, mlipatana university, mmekaa for 2 years. Mmefanikiwa kupata mtoto ama?
Ah, hatuna hizo plans.
No, no.
Ah, hai, hamna bro, ataona plans na venye
Ni mapema.
Ah,
mimi hata natamani hata nikuwe na mtoto bwana.
Azi ni mapema, ni
mm,
Bado ni mapema.
mapema, ya.
Au mnadai bado mnasikianga mnasema you enjoy life, bado mnataka kupiga hizi mafunky ma hike manini.
eh,
Okay, that's good. Na bro, swali nyingine.
mm.
So venye mnaishi pamoja hivi, bro, unafanya kazi gani sasa?
Ami sahii mi na like electrician hivi.
Ah, so you are a hustler.
Eh, Sisema hustler.
Unajua once, oh, but unajua mwenye natoka kwa nyumba naenda kupiga lami apige kama hiyo ni mechanic.
Nimeivia hiyo pande. Oh, niko na duka ya mi.
Oh, wow, that's good.
Eh, niko na shop ya mi.
That's good. Congratulations for that. Na mama afanya kazi gani?
Mm.
Mi nafanyanga tu job ya cosmetics.
Oh my God. Hadi nakaa. Ndio maana unajua nilikuwa nashangaa mbona amerembeka. Mm?
Mm.
Kumbe ni God tu, acha niseme ni God by that.
Eh,
So bro, nikiuliza kwa hiyo venye mnakaa kwa nyumba, maybe any challenges mna pass ama kukosana, mnaikosana kweli?
mm.
Let me say challenges ziko mingi ya kuchapana ni must.
Ziko. Ah, lazima mchapane kwa ndoa.
Si ndio?
Wrestling.
Na mnaongea na mnarudiana.
I can see. So nyinyi mnachapananga alafu mnatengeneza mambo tena mnarudiana. Ah. So niulize, hii kukosana yenye mnakosananga, kuna sasa okay, tuseme in short, ni nini huyu mzee ambaye kufanyia yenye ukakasirika yako yote, ama ni nini alifanya ukafeel like hiyo ikaleta hiyo kuchapana, ikabidi sasa ifike point whereby unaona tu I don't need any lady.
Kuna hard feelings. Mm.
Let me say kwangu nye tumewahi fight.
Ah. Mm.
Eti kuna time nilikuwa nasema tu anipeleke kwao at least nione mamake.
Ulikuwa unataka kwenda kuona mother in law?
Eh, so alikuwa anakataa kataa.
Ah, mbona alikuwa anakataa?
Mimi sijui.
Yaani bro, uko na mama na unataka kupeleka mama one mother in law hizo miaka 2.
So hapo so ndo ilifanya hivyo na tukasikizana tukaenda ya.
Eh.
Oh, so mkatengeneza ukampeleka akakupeleka.
Yeah.
Wow. That's a good solution. Na bro, haki sasa surely nauliza, mbona uko unataka kupeleka mrembo kwenu?
Mm. Eh, nilikuwa naogopa madhe anaweza mjudge maybe.
Na venye mama ni mali safi hivi. Mama ni mali safi bana.
Eh, madhe anasema ati anadai watu wa nyumbani.
Eh. Oya, wewe ni kabila gani?
I mean umetoka hizo pande za Western.
Wale wa Oriana.
Eh, hao hao.
Okay. Wewe ni shemeji yangu by the way. Wewe ni shemeji ama Luo. Ama Luo. So ulikuwa unaona like mama anaweza kujudge. Mrembo, which tribe are you?
Eh,
Mimi nimetoka Embu.
Embu.
Yeah.
Yeah, and Embu ladies are so beautiful bana. Hai. So ulikuwa unafikiria like mama anaweza mjudge.
eh,
Oh, but finally at the last mama akamkubali.
eh.
Na wewe sasa hii hata before apart from hiyo kuchapana, wewe mama amekufanyia nini?
Eh.
Na usidanganye.
Asidanganye, sema tu hiyo kitu ikutoke. Sema tu hiyo kitu ikutoke. Eh, amekufanyia nini wewe?
Mama tulikuwa tunasumbuana hiyo time ya kumove on, to move on kwa nyumba moja.
Ah.
Eh, hiyo place tulisumbuana kiasi.
Okay, like nini ilikuwa inafanya katae kukuja?
Eh, saa si maybe.
Mama, mbona huku unataka kumove on kwa mzae?
Eh,
Eh, so unajua mtu mimi by then nilikuwa nafikiria sasa mtu akienda huko mkae na sasa na yeye like tukae pamoja kwa nyumba moja, so hiyo
Aha.
things zina move on fast.
itasemekana lazima ni hivyo ni hivyo. Alafu tena nilikuwanga nafikiria kuna mambo sitafanya, you see.
Kama gani sasa?
Sasa naweza ona naenda hivyo photoshoot hivyo, anasema hapana, nikienda kudance tu kudance huko anasema hapana, hakuna kwenda una
Focus na dreams.
Atakuwa tu oh like you fear that atakuwa atakuzuia mambo zako zingine.
ya ama alafu nikaona kama ataniambia nikae tu kwa nyumba
Ah. Mhm. Lakini mlitengeneza, si ndio?
ya sasa iko okay.
Okay. So mlitengeneza mko fiti sahi.
Yeah.
Mm.
Wow. I'm happy by that. So hivyo ndo huwa mna solve mambo zenyu. Mnakaa chini, mnatatua, mnaona shida iko wapi, mnatengeneza sijui nini nini.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Ah. So nikiuliza swali nyingine, mrembo, kuna kitu umetakanga kumwambia yenye nikikupea chance hii unaweza mwambia?
Yes.
Bro,
Ah.
wewe kuna kitu umetakanga kumwambia na maybe hujaipata hiyo chance.
Mm. Eh,
Hujaipata chance lakini nikikupea chance hii unaweza mwambia.
bado inakaa aibu kiasi but naweza sema.
Unaweza mwambia. Sasa siwache niwapee tu sekunde 5 tu peke yake mwambiane hiyo mambo matamu.
Eh. Mm.
So I think inakuanga secret.
Ah, no, okay.
So
Unajua nataka tu prove my first that you are loyal. Juu once tushawaambia venye mko venye mlianza nini bla bla 1 2 3 4, si ndio? So is a high chance tena sasa to prove that you people, you both of you, you are loyal.
Mm.
Si ni kweli?
Mm.
So you are loyal, she's loyal, you are loyal, si ndio? Sasa hiyo ndio tunataka tu prove pale. So mimi niwapee tu sekunde kidogo, mwambie mambo matamu, wewe pia umwambie mambo matamu. Chance ni yenu.
Kwa mkono wangu.
okay.
Chance ni yenu.
Okay. Oh my God.
Kitu nilikuwa nadai kuambia mi hiyo best yako huyo Sharon.
Mi kuna venye siku moja tushai vibe, alafu after party nilikuwa nimelewa sana, akanipea.
Oh my God. Okay, and for me.
But haikuwa big deal.
Okay, so then for me, sasa sijawahi kuambia sasa like una kwangu. Nasemanga tu one day nitakuimbia tu kawimbo. Si ndio? I know that is good.
Hmm?
Like nikuimbie tu kawimbo just ndinge na you're good to me.
But babe,
No, no problem. See, tuna solve tu.
Ah,
Yeah, me I love you. Hakuna mwingine.
sasa hujasikia vibaya?
No, no, why? Why nisikie vibaya?
So vitu ziko poa.
Yeah, you're good.
Right, mshaambiana?
Yeah.
Mmeambiana, umemwambia kitu mmetakanga kumfanyia. So, tusongeni hapa ndo msitinike kwa barabara. Songe hapa. Eh, simame hivyo. So mshaambiana. So bro, swali ya mwisho hii ndio inaletanga challenge sasa. Na hii ndio sasa ina provingi sana that you both people are loyal. Ili ndio niwapei pesa muende nayo. Unaona? So bro, umeiguza simu ya yake?
Once once tu, maybe kanapigia mtu ama natumia torch.
Hiyo tu ndio time unaichukuanga ukitumia torch ama ukipigia mtu.
Mm.
Ah. Na mama mrembo umeiguza simu yake?
Yake.
Mm.
Let me say no, no, no.
Hujaiguza?
Ah.
Hakuna hata time, hakuna hata time, hakuna hata time ushakuwa naye kwa nyumba ukaguza hiyo simu.
Sijawahi guza because I have mine.
Hai, hapa aje sasa mrembo? Aje sasa.
Sasa unajua yangu iko na kila kitu. Sasa mbona ni
Hata sasa tuseme stima imepotea kwa nyumba guzangi simu
Ah, yangu hapana. Yangu stima zilikuwa zimepotea.
yake, naongelea yake.
Yake.
Eh, umeguza?
Yangu ikizima.
Ah, so okay, nauliza umeguza simu yake ukitumia?
No, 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 no.
Hujaiguza hata?
Yes.
Na nikikupea chance leo unaweza guza?
Leo
Unaweza go through it, uiperuse vizuri.
naweza fanya hivyo.
Unaweza fanya hivyo.
Ah.
Sasa fanya aje? Simu nisaidie basi simu yenyu tu change, tu interchange, uangalie yake, tuangalie yake.
Okay, yangu hapa.
Saidieni zenyu zai.
Simu yangu ni yangu.
Sasa bro niulize aje? Mbona hutaki kupeana simu? Na tushaanza tu vizuri, tunataka kuprove mafasta that you people are loyal.
Ah,
Na tusonge na huku tutoke kwa barabara, tusonge na huku. Sasa tusaidie yako ndio at least tujue kama tunaona mrembo ameleta yake. Si tupe yako sasa.
Naweza hata mpea.
Ai, yangu.
Saidia simu bro. Ama unataka pesa mtaki pesa?
Ah, nataka.
Unataka pesa?
Eh.
Mrembo unataka pesa mtaki?
Oh, of course.
Siambie mzee wako atupe simu basi. Tumalize hii shughuli tuende. Juu hata mimi nataka kuenda shughuli zangu. Eh, sasa simu unakataa na mama ameleta simu yake.
Ndio hii.
Na sasa na simu zenyu zinafanana. Mama yako ni gani?
This one.
Oh, this is yours.
Yes.
So because nianza na nani?
Zinafananaje tunapendana.
Ah, no, wacha tuanze na yako juu yako ndo umeleta ya kwanza.
Eh.
Okay.
Kwani bro hujiamini? Hmm? Hujiamini?
Na, niko poa, niko poa, haina kitu.
Haya, wacha tuaminie baba, wacha tuone.
Mm.
Mama niweke password yako. Sawa. Umemsave nani?
Sili.
Hmm?
Na msave siri.
Ah, ongea tu kwa nguvu tusikie. Si uko na mic hapo, umemsave nani?
Nimemsave sweetheart.
Sweetheart. Nipe namba zako tatu za mwisho.
278.
78. Sweetheart. Ah. Okay, nimeona sweetheart. Haya. Hata tuangalie jina ingine my babe. Songa hivi mrembo, songa hivi tusizuie kamera, simama na huko. Acha tuangalie my love kama iko. Najua maybe anaweza kuwa amesave side chick. Acha tuone. My love hakuna hapo, iko sawa. Habi hapo iko chonjo. Na mama uko loyal, uko clean.
Yeah, mi siwezi mcheat.
Uko clean vibaya sana. Maana shukuru Mungu bana.
Ah,
Hai. Haya. Acha tuingie direct messages. Boniface. Hello Kamami. Wewe nani?
Boniface is my cousin.
Kwa kazi unajua Boniface?
Eh, namjua.
No. Tuone tena. Caretaker nyumba ushalipa. Caretaker, huyo ni caretaker wenyu?
Yeah.
Okay. Baba Dave. Hello Pretty. I hope ushaendea hiyo kitu. Baba Dave nani?
That is my workmate.
Ah, ni nini hiyo ulikuwa unaendea?
Vitu tu za uko job, nilikuwa nauliza kama nimeenda.
Bro, hapo direct messages naona iko safi. Acha tuingie WhatsApp. So umesema uko na WhatsApp ngapi moja?
Yeah.
Niweke fingerprint juu naona umeweka fingerprint hadi kwa WhatsApp. Aha, wacha tuone. Ehe. Rando, nimeona Rando ametuma message hapa ati hi Pretty, leo uingii job. Rando nani? Ya bado ni workmate.
Hata bado ya.
Una uko na workmate wengi. Sasa bro, kuna kitu maybe unaweza taka kuangalia hapa ndani. Mic yako iko sawa?
Mm.
Oh, kuna kitu unaweza taka kuangalia ndani isipokuwa na hisi? Ama iko sawa?
Mm, ah, namtrust.
Iko sawa?
Eh.
Sawa, wacha tuingie kwa yako tuone. Tuweke password. Unajua wewe ulikuwa unakataa. Tuweke password tuone sasa. Mrembo, acha tuone. Hiyo yako weka kwa mfuko ndio asiseme nataka kuibia.
Mhm.
Mimi si mwizi.
Okay.
Umemsave nani?
Huyu my love.
Your love. Nipe namba zako za tatu za mwisho.
314.
314.
Yeah.
My love. Hi bro. Asioni my love. Kwani hujamsave?
Mm, namsave.
Umemsave. Nipe namba zako za tatu.
Na mwisho 314.
Tena eh? 14. Oh, my love ndio hii. Acha tuone. Hello babe, hello to babe. Okay. Right. Na nani huyu umesave mapanga lena emoji za love? Mrembo songa, concentrate hapa. Bwana wako amesave mtu hapa mapanga le na amemsave na emoji za love. Mapanga le nani?
Mapanga.
Huyo ni best ya mimi. Tunaitananga hivyo.
Venye una cheat. Mrembo na bro, mimi nashangaa umesave mtu hapa mapanga le. Sasa na mapanga le amemsave na emoji za love. Na mapanga le amemwandikia hapa anamwambia ati imagine babe, ile 20,000 yenye ulinitumia ijatosha.
Maybe ni yangu.
Hebu nisaidie mic.
Alikuwa amemkopesha.
Lakini vile wenye uliniona jana.
Eh, alikuwa amekuwa tuna attend ka emergency kiasi.
Na mbona ukanidanganya ni ya job? Mbona ukanidanganya?
I thought bro una cheat mapanga le.
Ah, ah.
Asi naona mapanga. Ndio hii hata mapanga leo akamwambia tena ati imagine leo game inaenda kuwa noma sana. Mechi. Akaweka hapo in bracket mechi. Kwani
Swali. Hata huyu mapanga si mapanga. Si huyu ni Steshi.
bro una cheat?
Ni by
Huyu ni my friend, my close friend.
Una explain. Bro una cheat mrembo.
Ah, ah.
Unamcheat na best yake.
Ah, ah, huyu
Na ndio si ndio kwanza haya best yake umemsave mapanga leo.
How?
Unamcheat. Mbona umemsave best yake ati mapanga leo?
Ah, ah, hakuna kitu hapo.
Hata kuna bibi. Bro unajisikiza.
Na mbona umpe pesa yenye mimi mwenyewe nimekupea?
Mbona hiyo pesa wewe ndio ulimpea?
Si ndio? Na vile niling'ang'ana.
Hai. Ha. Yaani bro mrembo anakupea 20,000 wewe unaenda kupeana tena. Na to make the matter worse, naona umeandikiwa hapo mechi inaenda kuwa noma leo.
Ah, ah, sio ni miaka mingi.
Ni mechi gani?
No, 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 no. Hii tuko na mapanga leo na tunaingiana wapi?
Bro unapenda huyu msichana
Ah, nampenda sana.
sana aje na unamcheat na best yake.
Oh my God. Shika.
Simu ni ya nani? Simu wewe ndio ulimbaia ama simu ni yake?
Hii simu ni
Bro mbona unacheat mrembo wako?
Alafu tena mimi, oh my God. Alafu tena naishi kwangu. Alafu ako na best friend yangu. Oh my God.
Unaishi kwake? Hey. Bro unaishi kwa dem na unamcheat na best yake. Hiyo ni noma sana.
No, no, hata hapa hakuna pesa. No, babe, no, no, no.
Hiyo ni noma. Hiyo ni noma. Yaani bro ni nini umela kwake?
Oh my. Yaani mimi na provide kila kitu.
Ha. Anaishi kwako?
Lakini si ndio? Lakini babe, Umeona hiyo dawa mzuri tu. Hiyo dawa mzuri alikuwa anakuomba 20K, si ndio?
Alikuwa ameshachoka.
No.
Emergency.
Emergency gani hiyo?
Alafu tena, oh my God. Yes,
Emergency gani hiyo?
Aliniambia nimsaidie madhe yake ana pesa.
Sasa kama sasa to make the matter worse ni besha, mbona angeomba best yake? Mbona angeomba best yake?
Na mimi ni best yake na najua niko na
Mbona wewe akuja kuomba hiyo pesa na siombe best yake? Si uongee, ongelesha mrembo wako bana.
hawezi jibu, juu anajua tu hiyo ndio amefanya.
Ongelesha mrembo wako. Mbona aombe akuombe 20,000 na to make the matter worse bado unaomba best yake alafu unamtumia. Si unaona ni madharau bro. Kwani umpendi?
Nampenda, nampenda, ni huyu peke yake.
Sasa hiyo ni mapenzi gani hiyo?
Acha mapenzi.
Hiyo ni mapenzi gani?
No. Acha huyo aenda kukununulia kila kitu.
Hiyo ni mapenzi gani? Hiyo ni mapenzi gani?
Sitaki.
Bro, mbona
Unajua nini? Like, achana mimi, okay? No, niache please.
Babe bana.
Ah, huyo aenda kufanya manguo, mlipie nyumba, mlipiane huko, okay?
Babe, nisaidie babe.
Eh, niache, okay?
Babe.
bro, mbona unamfanyia hivyo?
Leave me.
Babe.
Achana mimi wewe.
Babe.
Usinifuate, usinifuate we.
Babe. Babe. Babe.
Don't follow me.
Babe.
Nakwambia uachane na mimi. Hebu rudi huko, enda mkae na huyo. Endeni mkae na yeye huko.
Bro, mbona unamfanyia hivyo?
Bro, rada, rada.
Ah, wewe kwani unachukuaje pesa ya best yake?
Sasa unaona bro bana.
To make them mimi sina ubaya.
Huyu tumekaa naye miaka 2 bana. Hii ni relation ya miaka 2 unaharibu na sekunde bana.
Na sasa kama ni relation ya miaka 2, mbona umfanyie hivyo? Mbona umcheta sister yake, best yake?
Bro, bro bana, vitu zilikuwa under control bana bro.
Ha.
Bro.
Sasa wewe